Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na mada yetu husika ambayo ni fasihi kwa ujumla. Kipindi cha kwanza tulianza nayo hii mada na tuliangalia nini maana ya fasihi, tukaangalia pia nini maana ya sanaa. Tulivyoangalia nini maana ya sanaa, tukaenda moja kwa moja sasa tukazungumzia dhima za fasihi tu kwa ujumla, pasi na kunasibishwa kwenye aina fulani au kwa aina fulani hivi ya fasihi. Badala ya hapo pia tukajifunza aina za fasihi, tukasema kwamba kuna aina mbili za fasihi ambayo ni fasihi simulizi na fasihi andishi. Tukaangalia nini maana fasihi simulizi na nini maana ya fasihi andishi. Baada ya hapo tukaenda moja kwa moja kwenye tofauti za fasihi simulizi na fasihi andishi. Kipindi cha kwanza tukaishia hapo, lakini pia kipindi kilichofuata tukajifunza sasa fasihi simulizi, tukaangalia, tukarudia tena kuangalia nini maana fasihi simulizi na tanzu za fasihi simulizi. Tulipoangalia tanzu za fasihi simulizi tukasema kwamba kuna tanzu kuu nne za fasihi simulizi na tukaziangalia moja baada ya nyingine. Tulipomaliza hapo pia tukaenda kuangalia sasa vipera ambavyo vinajitokeza katika kila tanzu ya fasihi simulizi. Tukaangalia vipera vya maigizo, tukaangalia vipera vya hadithi, tukaangalia vipera vya ushairi na tukaangalia vipera vya semi. Hizo ni tanzu, na kipindi cha mwisho tukaishia hapo. Kwa hiyo leo tutaendelea moja kwa moja kwenye kipengele cha dhima za fasihi simulizi. Mwanzoni tulikuja kuangalia tu dhima za fasihi kwa ujumla, maana yake dhima za fasihi simulizi na dhima za fasihi andishi, lakini hapa tutajaribu kujiegemeza zaidi kwenye tutaangalia dhima mahususi za fasihi simulizi. Na dhima ya kwanza ya fasihi ni kuburudisha. Dhima ya kwanza ya fasihi simulizi ni kuburudisha. Tunafahamu tunapoimba nyimbo, tunapoimba mashairi, na haya mashairi sasa utakuta tunaweza tukaburudika. Kuna baadhi ya vitu fulani tunajaribu kutuliza mioyo yetu na kufurahi na kucheka na vitu vingine vyote ambavyo vinahusisha furaha. Kwa hiyo sasa hii dhima mojawapo au kazi mojawapo ya fasihi simulizi ni kuburudisha, na tumekuwa tukiburudika sana kwa kiasi kikubwa kupitia hadithi mbalimbali, hadithi za sungura na fisi na mfano hadithi zingine. Kwa hiyo huwa tunaburudika. Kwa hiyo hiyo ni dhima ya kwanza ya nini? Ya fasihi simulizi. Lakini dhima ya pili, kurithisha amali za jamii. Dhima nyingine kwamba inarithisha jamaa, inarithisha amali za jamii. Tunapozungumzia amali za jamii hapa tunazungumzia mambo ya mila, desturi za jamii husika. Sasa hapa ukienda kila kabila au kila jamii utakuta mila na desturi ambazo zinarithishwa kupitia fasihi simulizi. Unaweza kukuta kwamba ukienda jamii ya Wamakonde ukiwakuta wale wazee kuna hadithi wanakuwa nazo, wanakuwa na wasimulia wajukuu zao. Sema kipindi tu tulichokuwa nacho hiki cha maendeleo ya sayansi na teknolojia, hivi vitu kidogo kwa kiasi fulani vinapungua, kwa sababu unaweza ukafika mpaka vijijini afu hivi vitu bado sikute vinafanyika. Lakini miaka ya nyuma ilikuwa hivi vitu vinafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Watu walikuwa wanafanyaje? Watu walikuwa wanarithishwa, watu wanajifunza lugha, wanafanyaje kupitia hizi kazi za fasihi simulizi. Na mfano katika hili basi hebu tujaribu kutembelea sehemu tofauti tofauti, au tukikutana kama wewe ni mtu mzima au bado ni mtoto, basi ni vizuri ukikutana na wale wazee, hususan wale wazee ambao wamekulia vijijini, unaweza ukapata vitu vingi sana. Kuna amali nyingi sana ambazo unaweza ukajifunza, ambazo jamii hiyo husika walikuwa wamefanyaje, walikuwa wakijifunza, na mfano vitu kama hivyo. Na dhima nyingine ya tatu ni kuelimisha jamii. Kuelimisha jamii. Kuelimisha jamii.
Hapa tunapozungumzia kuelimisha jamii, tunafahamu pia hizi kazi za fasihi simulizi pia watu wamekuwa wakielimika, watu wanajaribu kuonyeshwa ustaarabu, watu wanajaribu kukemewa, kutahadharishwa dhidi ya tabia mbaya. Kwa haya ni mafunzo mengi ambayo tunayapata aidha kupitia kwenye hadithi au kupitia kwenye vichekesho au kupitia maigizo mbalimbali, matambiko, au tunapata haya mafunzo pia kutoka kwenye methali, nahau, vitendawili na mfano wa kazi zingine za fasihi simulizi. Kwa hiyo dhima mojawapo ya fasihi simulizi, sisi tunaelimika, na kuelimika huku kuna kumaanishwa hapa ni kwamba umesikiliza kazi ya fasihi simulizi au umeitazama kazi ya fasihi simulizi. Baada ya kuitazama sasa, kuna vitu ambavyo umejifunza. Mwisho wa kusikiliza hicho kitu au hiyo kazi ya fasihi simulizi, basi unakuwa mfaje, umejifunza. Aidha kujifunza huku kwa kukutahadharisha, aidha kujifunza hiyo sasa kwa kukemewa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo bwana haifai uwe mwizi, usiwe mvivu. Kwa mfano hadithi ya sungura na fisi. Ndani ya hadithi hii unaweza ukapata kwa kumbe usiwe mroho, lakini pia usiwe mvivu kama sungura, kutaka kila kitu atafutiwe tu. Kwa hiyo mafunzo haya tunayapata sasa kupitia kwenye nini? Kupitia kwenye hizi kazi za fasihi simulizi. Kwa hiyo kama tunajifunza, manake sasa fasihi simulizi inakuwa na dhima, inakuwa na kazi ya kuelimisha jamii. Na dhima nyingine ni kusisimua. Hapa sasa utakuta baadhi ya hadithi ambazo zinakuwa zinafanyaje? Zinasisimua watu, utakuta zinatengeneza hofu. Kwa mfano, nasimuliwa hadithi ya zimwi ambayo ilikuwa linakula watu mpaka, kwa hiyo utakuta inajenga hofu ile na kuweza kusisimuka na kuona sasa kama hali imefika hatua hii. Kwa ila hiyo ni dhima mojawapo ya fasihi simulizi. Kwa hiyo usione au inawezekana miongoni mwa siku ushawahi kusimuliwa hadithi, lakini hiyo hadithi baada ya kusimuliwa ukasisimuka, ukapata ile shauku na kutaka na hofu ndani ya moyo. Ukikutana na hadithi kama hii au kazi ya fasihi simulizi kama hii, basi ujue hiyo ni miongoni mwa dhima ya fasihi simulizi, inakulenga wewe usisimuke. Na dhima nyingine hapa ni kuelezea uwezo wa kueleza uwezo wa kufikiri. Sasa hapa au kukuza, tutumie neno kukuza, hiyo neno ni kukuza. Ni kukuza, na pia dhima nyingine kukuza uwezo wa kufikiri. Mfano, kuna vitendawili. Vitendawili vinapokuja mtu anakizungumza kitendawili au akishakitaja kitendawili, basi nalenga watu waweze kufikiri zaidi, kufikiri kuhusiana na vitu vinavyowazunguka katika mazingira yao. Mfano, unapomwambia mtu kwamba kitendawili tega, akwambia kwamba nyumba yangu haina mlango. Sasa mtu anaanza kujiuliza, nyumba yangu haina mlango. Sasa anaanza kufikiri sasa kwenye vitu ambavyo vinamzunguka, kitu gani ambacho hakina mlango? Anaanza kitu gani ambacho nyumba sina mlango. Chumba lazima kiwe na mlango. Sasa kitu gani ambacho hakina mlango? Anakuja kufikiria, anaona basi itakuwa yai. Ni kweli yai halina nini? Halina mlango. Kwa hiyo sasa pale maana yake amefikiri zaidi. Kwa hiyo ni miongoni mwa dhima nini ya fasihi simulizi. Na mfano wa vitendawili viko vingi sana ambavyo mara nyingi vinakuwa vinafanyaje? Vinajaribu kuwafanya hadhira ili waweze au kukuza ule uwezo wa kufikiri kuhusiana na vitu ambavyo vinawazunguka katika maisha yao ya kila siku. Hiyo mifano iko mingi sana, lakini tusijikite sana huko. Lakini hivi ni baadhi tu. Kuna dhima nyingine nyingi nyingi za fasihi simulizi, lakini hizi ni baadhi tu. Sasa baada ya kuangalia hizi dhima au kazi za fasihi simulizi, sasa tutaenda moja kwa moja sasa kwenye vipengele. Tutaangalia dhana kuu mbili za msingi zaidi ambayo ni fani na maudhui. Fani na maudhui. Sasa hapa tutaanza na fani. Tutaanza kujiuliza hivi nini maana ya fani? Neno fani inawezekana lisiwe geni, tushawahi kulisikia maeneo au watu wazungumza, yule bwana fani yake ni kutengeneza kiti, yule fani yake ni kuimba, au yule fani yake ni kufanya kitu fulani. Sasa je, fani ni nini? Sasa tunapozungumza fani ni swala ambalo ni mtambuka, lakini kwenye fasihi sasa tutazungumza fani kama umbo la nje, au tukianza hapa, fani ni mbinu mbalimbali anazotumia fanani katika kuwasilisha ujumbe kwa jamii. Sasa tunaposema fani, sasa hizi ni mbinu mbalimbali, ni njia mbalimbali ambayo mtunzi au fanani Anazitumia kufikisha ujumbe kwa jamii. Hizi mbinu sasa zinaweza zikawa tofauti tofauti. Anaweza akatumia mbinu ya masimulizi, anaweza akatumia jinsi gani anavyoitunga hiyo kazi. Kwa hiyo hizi ni mbinu tofauti tofauti. Sasa na hapa ndio unapokufanya wewe sasa ukiwa unasimuliwa hadithi ukatamani usikilize ile hadithi mpaka mwisho, maana yake kuna mbinu fulani ambazo anazitumia. Sasa zile mbinu sasa zinahusisha kwenye nini? Kwenye fani, jinsi anavyoianza ile hadithi, jinsi anavyopangilia visa na matukio, jinsi anavyoitumia lugha, kwa sababu lugha inakuwa huru kuitumia lugha jinsi anavyotaka yeye. Kwa hiyo natamani uendelee kusikiliza kusikiliza mpaka mwisho wa hiyo hadithi au kazi yoyote ya fasihi simulizi. Kwa hiyo ni mbinu. Au pia muda mwingine tunaita kwamba ni umbo la nje ya kazi ya fasihi. Pia fani muda mwingine pia tunaweza tukasema kwamba ni umbo la nje ya kazi ya fasihi. Kwa nini umbo la nje ya kazi ya fasihi? Kwa sababu linaonekana. Linafanyaje? Linaonekana kwa sababu vile vipengele moja kwa moja ukishaenda unakuwa unafanyaje? Unavifahamu. Kwa hiyo ni maana ya fani. Sasa tuangalie sasa vipengele vya fani. Vipengele vya fani. Sasa kwenye hizi mbinu sasa ambazo tumeziangalia hapa, sasa tunakuja kuangalia vipengele ambavyo vinapatikana kwenye hii kipengele cha fani. Kipengele cha kwanza ni jina la tukio. Jina la tukio, au muda mwingine ikiwa kama fasihi simulizi wanasema kwamba jina la ikiwa fasihi andishi anatumia kama jina la kitabu, lakini hapa sisi tunatumia jina la tukio. Kipengele cha kwanza kabisa ambacho unapaswa ukifahamu ambacho kipo kwenye fani ni jina la tukio. Jina la tukio sasa inaonyesha, je, hilo tukio au jina la hiyo kazi ya fasihi inaitwaje? Kwa mfano ikiwa hadithi ndio unasikia hadithi ya sungura na fisi. Maana yake hili ndio jina la tukio yenyewe. Kwa hiyo hapa tunaweza tukapata sana majina mengi sana kazi mbalimbali za fasihi simulizi. Na kazi yoyote ya fasihi simulizi lazima iwe na jina. Na tunapokuja huku tumesema kwamba ni umbo la nje ya kazi ya fasihi. Utakapoenda kusoma kazi yoyote ya fasihi simulizi au kuisikiliza, maana yake lazima ufahamu, lazima ujue jina la tukio. Hata ikiwa nyimbo, unaona moja kwa moja kila nyimbo lazima iwe na jina lake. Sasa ile jina sasa, kama hii nyimbo inaitwa hivi, hii nyimbo ya watoto, hii nyimbo ya watu wazima, hii nyimbo ya kuliwaza, hii nyimbo ya mapenzi, usaliti, maanake haya ni majina tofauti tofauti ambayo tunafanyaje? Tunayatumia kuyaita katika hizi kazi za fasihi simulizi. Kwa hiyo kipengele cha kwanza kabisa cha fasihi, kipengele cha kwanza kabisa cha fani ni nini? Jina la tukio, jina la hiyo kazi inaitwaje? Lazima tuifahamu. Kwa hiyo utakapotunga au utakaposimulia hadithi, basi uhakikishe kwamba hiyo hadithi au hiyo kazi yoyote ya fasihi simulizi iwe na jina. Hicho ni kipengele cha kwanza kabisa cha nini? Cha fani. Lakini kipengele kinachofuata ni matumizi ya lugha. Matumizi ya nini? Matumizi ya lugha. Sasa hapa sasa ndo kwenye kipengele ambacho kinakuwa kinakushawishi wewe uendelee kusikiliza, uendelee kutazama, uendelee kufanya kila kitu ambacho unafanya, hata uendelee kusoma. Matumizi ya lugha. Lugha unaitumiaje? Na uzuri fanani amepewa uhuru au ana uwezo wa kuitumia lugha kwa namna anayotaka ili kuikonga au kukonga nyoyo za wale wasikilizaji au hadhira ambao wanasikiliza, kwa sababu kufanya hivyo kutafanya wao waendelee kufanyaje? Kumsikiliza. Kwa hiyo hapa matumizi ya lugha ni kitu cha msingi zaidi. Hapa unaruhusiwa kutumia lugha namna yoyote ambayo itawafanya wasikilizaji wako waendelee kusikiliza au wafurahi, wasichoke. Sio kwa unasimulia hadithi dakika mbili tu kila mmoja ikawa asikilizi. Unaposimulia hadithi basi mpaka watu wakae hivi. Yaani unaona kama una jambo la hudhuni basi waone wanahudhunika. Yaani mtu unaona kabisa amekata tamaa, mwingine anafurahi. Hapa inategemea kwenye matumizi ya nini? Matumizi ya lugha. Kwa matumizi ya lugha hapa unaweza kutumia tamathali za semi mbalimbali kama vile sitiari, mubalagha na mfano wa vitu vingine. Huko tusiende sana mbali, tunavyoendelea mbele tutakuja kuviangalia zaidi hivyo. Sasa lakini pia kuna mbinu zingine za kisanaa kama vile mdokezo. Utakuta alisema nitaku, afu kaweka nukta nukta pale, maana yake ule ni mdokezo. Lakini kuna ritifaa na mfano wa vitu vingine. Lakini pia kuna kutumia methali, labda ni hadithi ndani yake ukatumia methali, ukatumia kitendawili, ukatumia nahau, ukatumia misemo. Ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye nini? Kwenye matumizi ya lugha. Lakini kitu kingine kinachofuata hapa ni wahusika. Tunaposema wahusika, kwamba hivi ni viumbe hai au visivyokuwa hai vinavyopewa uhusika tofauti tofauti au vinavyopewa tabia tofauti tofauti kwenye kazi ya fasihi. Mfano, labda kuna hadithi yako ni ya sungura na fisi. Moja kwa moja hawa ni wahusika. Kwa hiyo sungura Ni mhusika, lakini pia fisi naye nani? Ni mhusika. Sasa hawa unakuta wanapewa tabia. Hizi tabia, kwa mfano inawezekana sungura akapewa tabia ya mtu ambaye hataki kufanya kazi, yeye anakaa tu. Pia inawezekana akapewa tabia ya uwizi. Lakini pia akachukuliwa pia nani na mwingine akawa fisi. Fisi kuna kwanza, fisi ni mroho, anatamani sana vitu vya watu, haliziki na kadhalika. Sasa hawa ndio wahusika. Sasa kupitia zile tabia zao ambazo wanapewa, basi kuna ujumbe fulani ambao unapatikana kupitia nini? Kupitia kwenye zile tabia. Kwa hiyo hapa, na mara nyingi kazi za fasihi simulizi zinatumia sana wahusika ambao ni wanyama kama vile sungura, fisi, swala, simba, chui na kadhalika. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana wahusika wengi wanaotumia kwenye kazi ya fasihi simulizi basi wanakuwa ni wanyama. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha wahusika, lakini kipengele kingine kinachofuata ni mandhari. Mandhari. Tunaposema mandhari ni ile sehemu ambayo kazi ya fasihi imetumika au imefanyika. Ni ile sehemu ambayo kazi ya fasihi simulizi imefanyika. Kwa hiyo kuna mandhari kuu. Kama mandhari kuu inawezekana ikawa kijijini, watu labda wanaishi kijijini, pale kijijini kukuwepo na kukatokea tatizo fulani. Maana yake mandhari kuu pale ni wapi? Ni kijijini. Lakini kijijini inawezekana kukawa na mandhari ndogo ndogo. Kijijini ikawa labda mandhari ya mtoni, mandhari ya sokoni, mandhari ya mtaani, mandhari ya nyumbani, na mfano wa vitu vingine. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kuzingatia kwenye mandhari hapa ni sehemu ambayo kazi ya fasihi imechukuliwa au imefanyika. Kwa kuna mandhari zingine za kubuni na sizo za kubuni. Za kubuni ni zile ambazo hazina uhalisia. Utakuja unataja hapo zamani za kale watu walikuwa wanaishi kwenye dunia isiyojulikana. Unaona moja kwa moja sasa hii mandhari haya ni ya kubuni. Lakini ukiona nataja moja kwa moja Dar es Salaam, Mtwara, Arusha, basi haya ni mandhari halisi ambayo mara nyingi fanani anaweza kaamua aitumie au mtunzi wa kazi ya fasihi aitumie. Sasa kitu kingine kinachofuata hapa ni muundo. Tunaposema muundo kwenye kazi ya fasihi, tunasema kwamba ni mpangilio wa visa na matukio. Ni mpangilio au mtiririko wa visa na matukio katika kazi ya fasihi. Je, umepangiliaje? Na hapa sasa, kama hiyo kazi ya fasihi ni igizo, kazi ya fasihi simulizi ni igizo, linaigizwa mbele ya watu, unatengeneza jukwaa liko pale, hakikisha unapangilia vile visa na matukio kwa namna ambayo hadhira yako hawatachoka kusikiliza. Inakuwa inatengeneza msisimuko, watu waendelee kusikiliza. Kwa hapa kuna muundo jinsi utakavyopangilia. Tukio lipi liwe la kwanza, lipi liwe la pili, lipi liwe la tatu, lipi liwe la mwisho. Kwa hiyo hapa kwa namna ambayo utapangilia visa na matukio kwenye kazi yako ya fasihi, basi hiyo moja kwa moja itakuwa nini? Itakuwa ni muundo. Kwa hapa kuna miundo tofauti tofauti. Inawezekana kuna muundo rejea rejea, yani ukachukua tukio la mwisho ukalifanya la kwanza, la kwanza ukalifanya la katikati, katikati ukaliweka la mwisho. Kwa hiyo hapa inategemea wewe namna yako tu ambayo utafanya itakuwa ni vizuri zaidi. Tunaangalia sisi maigizo, kwa mfano hapa Tanzania kuna sinema zetu, utakuta mwanzoni unaangalia Bongo Movie, mwanzoni unashangaa tunaanza kufukuzana. Alafu unaanza kujiuliza imekuwaje tena, mbona watu wanafukuzana? Alafu baadaye unaanza kuelewa kumbe ndo maana wale walikuwa wanafukuzana. Kwa sababu gani? Sasa pale kile kisa alikichukua kule hajaanza mwanzoni kabisa. Lakini kuna ule wa moja kwa moja naanza mwanzoni kabisa mpaka mwishoni. Kwa utosheke na hivyo. Na tunaposema mtindo sasa, hizi ni mbinu tofauti tofauti ambazo mwandishi anazitumia. Mbinu tofauti tofauti ambazo mwandishi anazitumia. Kwa anaweza akatumia mbinu ya masimulizi, anaweza akatumia mbinu ya tanakali sauti, kuiga sauti. Kwa mfano akisema kwamba sungura alikuwa anatembea kwenye majani makavu, alafu majani makavu yakawa analia papalakacha papalakacha. Maana yake hii ni tanakali sauti, anajaribu kuiga sauti. Na unapotumia sasa mitindo kama hii sasa inawashawishi, unaishawishi hadhira yako ili iendelee kukusikiliza, wawe makini na wasichoke kuhusiana na kuifuatilia hiyo kazi mahususi ya fasihi simulizi. Hivi ni vipengele vya fani. Kwa hiyo tunakuja kwenye kipengele kingine ambao ni maudhui. Kwa sababu hivi ni vipengele vikubwa, vipengele vikuu muhimu sana ambavyo mtunzi yeyote wa kazi ya fasihi simulizi lazima avizingatie. Lakini hata mhakiki, unapohakiki kazi yoyote ya fasihi simulizi lazima uhakikishe unafanyaje, unavizingatia kwamba kwenye vipengele vya fani nitaangalia kipengele hiki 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 na hiki, na kwenye kipengele vya maudhui nitaangalia kipengele hiki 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 na hiki. Kwa hiyo tukiendelea moja kwa moja kwenye maudhui hapa, tunaposema maudhui ni jumla ya mawazo yote katika kazi ya fasihi. Kwa Unaposema maudhui sasa ni jumla ya mawazo yote, mawazo, maoni, mapendekezo ambayo yanajitokeza kwenye nini? Kwenye kazi ya fasihi simulizi, au kwamba ni jambo au wazo kuu analosema au analobebeshwa nani? Fanani katika kazi ya fasihi. Kwa hiyo kama kuna wazo lile au yale mawazo makuu ambayo yamebebeshwa fanani kwenye kazi ya fasihi au vitu vyote ambavyo vinapatikana kwenye kazi ya fasihi, maudhui, hiyo ndio tunaita nini? Hiyo ndio hayo tunaita maudhui. Sasa tuangalie sasa vipengele vya maudhui, kwa sababu kama tumeangalia vipengele vya fani, tunaangalia sasa vipengele vya maudhui. Pause. Kwa hiyo tunaangalia kitu kinachofuata sasa hizi ni vipengele vya maudhui. Vipengele vya maudhui. Kipengele cha kwanza cha maudhui ni dhamira. Tunaposema dhamira, hili ni wazo kuu la kazi ya fasihi. Kwa hiyo unaposoma au unaposikiliza kazi yote ya fasihi lazima iwe na dhamira. Dhamira tunasema kwamba hili ni wazo ambalo mwandishi au mtunzi ameliandaa au amekusudia kulifikisha kwa jamii. Kwa hilo wazo inawezekana likawa athari za uvivu, hiyo ni wazo kuu kwenye kazi ya fasihi, inaweza ukaamua hivyo. Lakini pia athari za wizi au athari za madawa ya kulevya, au umuhimu wa jambo fulani hivi, au umuhimu wa umoja na ushirikiano. Kwa haya ni mawazo makuu. Kwa hiyo kazi yote ya fasihi lazima iwe na wazo kuu, na hilo wazo kuu sasa linajengwa kutokana na mawazo madogo madogo, kwa sababu inawezekana ikawa athari za uvivu, lakini ndani yake kuwepo watu hawashirikiani, watu hawataki kusimama kama kitu kimoja. Haya ni mawazo madogo madogo. Kwa hiyo mjumuisho wa haya mambo yote madogo madogo sasa ndio inatengeneza wazo kuu hili moja, na wazo kuu mara nyingi linajitokeza au linatawala kwenye kazi nzima ya fasihi simulizi. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kwanza cha maudhui. Na kipengele kingine kinachofuata ni ujumbe. Tunaposema ujumbe, mafundisho au mafunzo yanayopatikana ndani ya kazi ya fasihi. Kwa hiyo tunaposikiliza au tunapotazama kazi yoyote ya fasihi simulizi, kuna mafundisho ambayo tunapata, kuna maelekezo, kuna miongozo ambayo tunaipata, kuna tahadhari ambazo tunapewa. Kwa hiyo hii miongozo, mafundisho ambayo tunayapata baada ya kusikiliza au kutazama kazi ya fasihi ndio tunaita nini? Haya tunaita mafunzo au ujumbe. Kwa hiyo ndio maana hapa tumesema kiufupi kwamba ni mafundisho yanayopatikana baada ya kusoma au kusikiliza au kutazama kazi ya fasihi simulizi. Lakini kipengele kingine kinachofuata ni migogoro. Tunaposema migogoro, hali ya kutokuelewana baina ya pande mbili tofauti. Kwa hiyo tunaposema mgogoro kwenye kazi ya fasihi simulizi, sema kwamba ni ile misuguano au ni ile misuguano inayojitokeza au ni ile hali ya kutokuelewana baina ya pande mbili tofauti. Kwa pande mbili tofauti hizo inawezekana ikawa mtu na mtu, ikawa jamii na jamii, labda jamii ya wafugaji hawaelewani na jamii ya wakulima, lakini pia ikawa jamii ya kanda ya ziwa hawaelewani na watu wa sehemu nyingine, au jamii ya watu wa pwani hawaelewani na watu wa bara. Kwa hiyo hii ni migogoro. Kwa hiyo unaposoma kazi ya fasihi, kama utakutana na sehemu yoyote ambayo kuna ukinzani, kuna ile hali ya kutokuelewana baina ya pande mbili tofauti, ujue moja kwa moja hiyo ni nini, au huo ni mgogoro ambao umejitokeza kwenye kazi ya fasihi. Na kipengele kingine kinachofuata ambacho cha mwisho ni falsafa. Tunaposema falsafa, hii ni imani ya mwandishi kuhusu jambo fulani katika maisha, kwamba imani ya mwandishi kuhusu jambo fulani katika maisha. Kwa hiyo kama wewe ni fanani au kama wewe ni mtunzi wa kazi ya fasihi, kuna kitu fulani ambacho unakiamini. Labda mwingine anaamini, ukisoma kazi ya fasihi unaona bwana huyu imani yake anaamini kwamba rushwa ni adui wa haki. Mwingine anaamini kwamba kama watu wataendelea kuwa wajinga, basi hatuwezi tukapata maendeleo yaliyo ya kweli, kwa sababu maendeleo hayaletwi na wajinga. Maendeleo yanaletwa na watu ambao wamefanyaje? Wamesoma, watu wenye elimu, wenye kuitazama dunia au kutazama mabadiliko ya dunia kwa mtazamo chanya. Maana yake hii ndio jamii ya watu ambao inaendelea. Kwa hiyo kama jamii itaendelea kuwa na ujinga, maana yake hii jamii haitaendelea.
Hatuwezi tukawa na maendeleo kwa watu wajinga. Kwa hiyo hii ni baadhi tu ya mifano ambayo inahusiana na falsafa. Kwa hiyo kama mwandishi au mtunzi au msimulizi wa kazi ya fasihi amejaribu kuzungumzia vitu kama hivyo, ujue moja kwa moja ni nini? Ufahamu moja kwa moja hiyo ni falsafa. Kama naamini kitu fulani kuhusu maisha au katika maisha, basi ufahamu moja kwa moja ni nini? Ufahamu moja kwa moja ni falsafa. Lakini pia kuna vitu viwili nitaka nivigusie kidogo. Kuna kitu ambacho kinaitwa fanani na hadhira. Kuna hivi vitu viwili, fanani na hadhira. Lakini nitakumbusha, unaposema fanani tunasema kwamba ni msikilizaji, mtazamaji au msomaji. Tena kama kwenye kazi ya fasihi simulizi huko itakuwa ni msikilizaji au mtazamaji wa kazi ya fasihi. Kwa hiyo kumradhi, tunaposema fanani, huyu ni mtambaji au msimuliaji wa kazi ya fasihi. Kwa kama yeye anasimulia, kama huyo mtu ndo anayesimulia hadithi, kama huyo mtu ndo anayefanyaje, anayetamba, labda yuko jukwaani, huyu ndo tunamuita nani? Tunamuita fanani. Kwa hiyo yule mwimbaji au msimuliaji wa kazi yoyote ya fasihi, huyu tunamuita fanani. Na hadhira sasa ndo msikilizaji au mtazamaji wa kazi ya fasihi. Kwa hiyo kama unatazama kazi ya fasihi, maana yake unakuwa ni nani? Wewe unakuwa ni hadhira. Kwa mfano mimi, na ukitaka uelewe hii dhana mbili, kwa mfano hapa mimi kama nikisimama nikawa nasimulia hadithi, kama mimi ndo nasimulia, basi mimi ni fanani. Lakini kama wewe unasikiliza, basi wewe utakuwa ni hadhira, wewe ndio unayesikiliza sasa. Kama unatazama, basi wewe ni hadhira. Kwa hiyo nataka tujikumbushe hii dhana mbili kwa sababu mada leo ndio tunamaliza. Kwa hiyo mpaka kufika hapo tumetamatisha mada yetu, tutakutana tena kwenye mada ijayo. Lakini pia kuna zoezi hapa, na hili zoezi, swali la kwanza unabidi ueleze tofauti kati ya fani na maudhui. Lakini swali la pili utatoa maana ya dhana zifuatazo. Kwa hiyo utaeleza maana ya wahusika. Hii ni wahusika. Lakini pia utaeleza nini maana ujumbe, dhamira na muundo. Asante sana kwa kusikiliza, tukutane tena wakati mwingine.